Nani daktari alinicall akaniambia vile kunaenda, vile anataka kufanya, so mi nikamwambia mi nitarudisha tu pesa yenye niko nazo, like niko na 500K.
Pigie Tamba simu nimwambie kujia hela zako.
Ya mwambia akuje hela zake tumalizane pia.
So nataka kumpelea papa hapa.
Yeah.
Yeah.
Hata hii pesa nimekam nayo niliomba my mom, nikamwambia kuna pesa nataka kurudisha za wenyewe, like akanipea, nikasema acha nirudishe Tamba pesa zake, sitaki story mob.
Umekuja peke yako, sijaona mtu wako, sijaona Abuboy.
Ah, huyo tu like niliamua tu kumweka kando.
Eh bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, najulikana kama Brighton Thee PL guys. Thank you, thank you once again kwa ile support ambao mnazidi kutupea pale YouTube. Unajua ladies and gentlemen, singekuwa ni nyinyi pale bana, hatungekuwa tumefika mahala hapo, na for that reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. So guys, niko maeneo fulani hapa hivi inajulikana kama Shell Petrol Station. Ladies and gentlemen, nakwambia watu wa Shell ni watu ambao ni wazuri tena zaidi. Unajua mtu kukubalia kufanya shughuli yako pale bana, unafaa kumshukuru. So guys, kama uko na pikipiki, kama uko na gari bana, pitia pale Shell, weka mafuta kwa bei nafuu tena zaidi, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. So guys, pale nyuma niko na director wangu hapa anajulikana kama bibi yangu Angie B. Anahakikisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye screen zenu pale bana zinakuja kwa njia mbadala tena zaidi. Director ni mgonjwa pale, lakini atarejea kazini kuanzia nini kesho? Kuanzia lini babe?
Kesho.
Kuanzia kesho. Lakini unajua bibi yangu ni mtu ambaye ananisupport kwa kila sehemu, vile ambavyo namwambia kila wakati bana, anahakikisha kwamba kazi naendelea kuichapa. So guys, hapa ni usiku, sijui kama director ameonyesha tumekuja kufanya kazi hata kama ni usiku. Nimepigiwa simu mida ya saa 1 hivi na yule mwanadada anajulikana kama Riziki, akaniambia kwamba ameleta hela za Tamba Boy, amekuja na 500,000. We? Sasa hivi mimi sijui Abubo yako wapi, ladies and gentlemen. Daktari alisema vile ambavyo alikuwa amesema, ila pesa imepatikana. Sijui kama daktari ataendelea na kazi yake baada ya kupigwa ama atamsamehe, maana yeye kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba mtu amepata haki yake, lakini najua daktari ni mtu ambaye hana ubaya na mtu, labda amemsamehe. So guys, nataka kwenda pale moja kwa moja nipige gumzo na one and only Riziki, tusikie anasemaje, kwani amepotelea wapi? Anaogopa guys, ananiambia akipita na anataka kupigwa na wanawake, maana amekula hela za wenyewe. Lakini acha tupige gumzo tusikie mambo inakoaje. Vipi, uko salama?
Poa kabisa.
Yaani nakwambia tangu anaitwaje yule? Anaitwa Tamba Boy. Tangu Tamba Boy aache kukutumia hela hata nywele utengenezi, kwani kunaendaje?
Ai jamani, kwani sipaswi kubomoa nywele alafu nikae hivyo kidogo?
Unabomoa ndo utengeneze tena?
Si ndio?
Guys, what do you think? Hizi nguo zote huyu mwanadada amevalia ni kazi ya Tamba Boy.
Si Tamba Boy, kwani siwezi jimaintain?
Anajimaintain. Anyway guys, Riziki alikuwa amenipigia simu akaniambia kwamba amekuja na hataki mambo mengi, hataki kufanyiwa kitu chochote, maana daktari yeye mwenyewe alimpigia simu akamwambia asipotafuta hiyo hela, jambo ambalo litamfanyikia pale bana ni jambo ambalo hataweza kuliamini yeye mwenyewe, yaani atajilaumu kwa maisha yake yote. Mambo vipi lakini?
Niko poa kabisa.
Salama?
Na kabisa.
Drama zenu zimefikia wapi? Bado unaongelea na Tamba Boy?
Ah, ah, saizi hatuongei. Yeah.
Imekuwaje leo umekuja peke yako, sijaona mtu wako, sijaona Abu Boy?
Ah, huyo tu like niliamua tu kumweka kando. Yeah.
Mweka kando unamaanisha vipi? Unajua kuna kule kumweka kando yani ama kuachana yani.
Like niliamua tu kumweka kando ni focus na life yangu sasa. Yeah.
So umemweka kando for the meantime, labda kesho yake ama kesho unaweza tena kumpiki muendelee na maisha.
Ah, ah. Ah, ah. Niliamua tu aende, like tuachane tu kabisa, kama hiyo friendship iishe, kila kitu ishe. Yeah.
So beshte umeisha.
Kabisa.
Walai.
Kabisa.
Hey guys, hawa watu wanatupima hakunaenda aje? Huyu anasema kwamba ubeshte ama urafiki ambao ulikuwa na yule jamaa bana umeisha. Mnaona ni ukweli ama huyu demo amekuja kutupima hapa kidogo? Unajua wakati mwingine sisi kuamini hao watu inakuwa ni noma kidogo bana. So umekuja na zile hela.
Yeah, nimekuja nazo. Yeah.
Kwanza kulienda aje labda ndo mkaachana ama ulimwambia vipi? Nini ilichangia zaidi mpaka ukaamua kumwambia kwamba jamani, mimi Abu nataka historia yetu tuiachie hapa hapa ndo tuone mambo yatakuwaje? Nini ilichangia zaidi?
Like tu niliona like
Acha niweke kitu inanisumbua kidogo.
hatusaidiani na lolote, nikasema tu wacha tu friendship iishe, kila mtu afocus na life yake. Yeah.
So sasa hivi Abu Boy ako peke yake pale.
Mimi sijui juu we don't talk. Yeah.
Umenyamaziana.
Nah.
What happened like mpaka ikafikia kile kiwango ambacho mnanyamaziana nyinyi wawili na vile mlikuwa mnapendana?
Hakuna kupendana hapo, ilikuwa ubeshte na ubeshte huisha. Kila kitu huisha. Yeah.
Kina kumbuka ukiambia Abu nani Tamba, ukiambia Tamba like ubeshte wako na yeye jamaa bana, hakuna siku ambayo utaisha. Kuliendaje?
Yeah, sikatai nilimwambia hivyo, lakini niliona tu ni kama tuna waste time na yeye, like ile tu kumdanganya tu kidogo, so ikabidi tu niseme wacha kila mtu akae na maisha yake. Plus tena unajua mi like ni kama tu niliharibu jina kila mahali, so imebidi tu niseme kila kitu niweke kando na nifocus na life yangu
Kwa sure umeachana na Abuboy.
kabisa kabisa.
Ukiangalia ile kamera, maana najua labda ataitazama hii video. Hebu mwambie hutaki story zake.
Aha.
Ukianza na jina lake Abuboy.
Abu boy, like ulikuwa my best friend, but sahi like niliona tu wacha tukae hivyo. Hata by then nilimwambia like tulishaongea na anajua like ubeshte umeisha. Yeah.
Mapenzi yapo hayapo?
Hakuna mapenzi ilikuwa katikati yangu na yake, ilikuwa tu friendship.
Friendship. Friendship in quotes.
Sijasema, mimi nimesema in quotes, nimesema ilikuwa tu friendship na ikaisha.
Alright. Alright. So guys, unasikia ubeshte umeisha kati ya Riziki na Abuboy. Do you think huu ni ukweli ama ni uongo?
Kweli?
Comments zianguke hapo kwa comment section, niambie kama huyu mwanadada ameamua kuja kutupima hapa ama ni ukweli jamani.
Kweli. Yeah.
Alright, so hebu niambie kwa undani zaidi nini labda imechangia hadi ukaamua kuleta zile hela ambazo ulikuwa umesema labda hamtazileta.
Mimi nani daktari alinicall akaniambia vile kunaenda, vile anataka kufanya, so mi nikamwambia mi nitarudisha tu pesa yenye niko nazo, like niko na 500K ndo nilikuwa naamua kurudishia Tamba leo, like tukae tu in peace, sitaki drama mob. Yeah.
So kunazo 500,000.
Yeah, niko nazo. Yeah.
Hey guys, udemu ni sonko bana. Director si uzime kamera ninyang'anye mtu hii pesa. Lakini daktari tena atanifanyia mambo, maanake unajua daktari yeye hana kazi ya upendeleo, yeye anawapiga quota as long as anajua umefanya umedhulumu mtu atakuja kwako definitely. So umekuja na 500,000.
Yeah.
So nipigie Tamba simu nimwambie kujia hela zako.
Yeah, mwambie akuje hela zake tumalizane pia.
So nataka kumpelea papa hapa.
Yeah.
Hapa hapana. Au kuja na mbogi tena jamaa wetu apewe pesa na iende. Director, what do you think about this? Ampelee hela hapa ama tutafute mahali? Tafute mahali pazuri. Hapa unaweza pata labda umekuja na mbogi, upeana tu hela hivi, kisha mpea. Piu, zimeenda. Si ni ukweli ladies and gentlemen? Si ndio?
Enyewe.
So guys, for the meantime, keep on subscribing at Brighton Thee PL and ensure tumefika 100,000 subscribers. Alafu watakuwa ni fresh tena zaidi. Mawazo yako labda kati yako na Tamba Boy ni yapi?
Mi hakuna mawazo niko nayo katikati yangu na yake, sababu niliamua tu tuachane for good, like sitaki mambo yake, sitaki story yake, like hivyo. Yeah.
Assuming umempa hela zake pale juu mimi najua kitu ambacho kilikuwa kinawakosanisha pale ni hela na kudanganya kwenye mapenzi. Ukimpa hizo hela umeachana na Abuboy, si mtarudiana?
Turudiane aje tena kama alini?
Yaani kimapenzi awe mtu wako sasa.
Hapana. Kama alisema nimemcheat, mbona tena arudi tena? Si atarudi bado kuchitiwa, so kila mtu aishi maisha yake. Yeah.
So wewe uko na fikra za kucheat kwenye mapenzi tena, sio?
Mi sina fikra za kucheat. Si nimesema mi nataka sasa kufocus na life yangu, sitaki mambo mob. Yeah.
Honestly, unajua kuna vile ambavyo huyo jamaa wako anaitwa Tamba, Tamba Boy, Tamba B aliniambia anakupenda zaidi yako kupenda walai. Jamaa aliniambia hata kama umemfanyia hivyo, alikuwa amefanya a lot kwako. Na hayuko kwenye fikra za kukuacha, yani bado yeye yale mapenzi yako kwake bado yanamuwinda tu.
Mi sitaki mambo yake. Yeah.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Na umekuja na nani by the way? Juu sasa ni usiku.
Nimekuja peke yangu. Nimekuja peke
Unajua guys, hapa kuna watu wengi wengi. Naona mavijana wengine wako na manywele kama zangu. Na unasikia mtu wa dread muogope pale. Watu wa kijiji wanasemanga hivyo, lakini unajua hiyo ni style of living. Hiyo ni jinsi ya kuishi, ni starehe tu, si ndio?
yangu.
Wa? So ni daktari nimwambie like ulikuwa umesema kwamba zile hela alikuwa amekuagiza urudishe, umekuja nazo.
Yeah.
Najua ni vizuri director kuita daktari ashuhudie hela zikipeanwa, si ndio? Babe, kuna kitu ya kwa advice huyu mrembo. Hebu mshikie hivi, hakuna kitu ya ku advise.
Leo na interview ati. So kwanza baby nikuuliza, amesema walikosana na anaitwa Abu
Naitwa Tamba B.
huyo mwingine.
Abu Boy.
Ya, ni sababu gani imefanya ukaachana na yeye? Alikwambia?
Mike iko mbali sana babe.
Amekwambia ni sababu gani ameachana na sababu gani umeachana na huyo Abu sijui what?
Muulize ndio huyo, ndio huyo.
Nilimwambia like nimemwambia friendship yetu imeisha. Like, yeah.
Sasa mimi kitu naweza kuadvise, rejeshia tu mwenzako pesa, mrudi pamoja mkae maisha mazuri.
Ah, haitawezekana. Pesa zake atapata, but hiyo story ya sijui tuishi sijui pamoja turudiane pamoja tena haiwezekani.
So yuko ready kurudiana yeye?
Ah.
Lakini unajua hapo babe, kama yeye amesha make decision as a grown up, I can't force her. Juu ameshajisaidia, si ndio? So mimi sina la kukuambia ama la kuongeza, but I wish you a nice life after returning the owner's money. Yeah.
Thank you.
You're welcome.
Anjibi ni muongo, anamsupport huyu mwanadada. Nilikuwa nafikiria alikuwa ananiuliza kwa nyumba, kwani yule mwenye alikula doza wenyewe anakaa aje? Ika happen director ni mgonjwa, tukakuja na yeye. Sasa hii tena ni kama wataka kuongea tena kiurafiki, si ndio? So guys, acha ni call Tamba B na daktari niwaambie tuko hapa Shell. Hela zimeletwa hata kama sijaziona, tuone itakuwaje. So like unajua umeongea vitu kadhaa hapa. Lakini najua kuna kitu ambacho labda hujasema na unaogopa kusema maybe live on camera. Mbona usifungue tu roho mara moja useme tu vile kuko
Like kuhusu nani kuhusu?
kuhusu Abuboy?
Oh, story yangu na yake kuachana. So Abu Boy alinibo. Kitu ya kwanza ni ile like niliona ana disrespect Mama Tamba, yet nilikuwa nampenda sana kama my mom, kama my mom. Kitu alifanya like alikuwa na ile tabia ya ku so ile ya kudisrespect watu wazima, plus ulimwona vile alikuwa kwa Mama Tamba, I guess watu wengi waliona. Alafu kitu ingine tena ni ile like by the end alikula pesa mob ya Tamba, sijui alikuwa amenifanya nini juu kila kitu pesa nikitumiwa like ni yeye nilikuwa napea.
We, hold on kwanza. Pumua. So hela zote zenye Tamba alikuwa anatuma kutoka pale Qatar. Your man ndo alikuwa anazikula tu.
Si my man, alikuwa best but
Na best yako ndo alikuwa anazikula tu.
yeah, yeye ndo alikuwa anazikula.
Alright.
Yeah. So ikafika mahali like mi hata by the way huyo msee alikuwa violent sana, plus alikuwa hata ile time alikuanga tulikuanga na yeye, hata vile alikuwa anaongea ni ile like nilikuwa namuogopa, naona hata place zingine nilikuwa namtetea hiyo time juu nilikuwa naogopa like anigonge kitu kaa hiyo. Yeah.
Na ni ukweli kwamba yale mambo ambayo ulikuwa umetuambia, unajua fungua tu raw story ishe once. Maana umekuja na hela na unaenda kuzipeana. Tumalize tu story. Watu wasije wakakuona kwa society wewe labda ni mtu mbaya, uko hivi na vile. Kuliendaje mpaka ika happen mmeshiriki kimapenzi na Abuboy?
Abu Boy like ni ile si nimekwambia alikuwa best yangu, but like kama ni hiyo kunini kusmash naye tulismash once, si vile mlikuwa mnasema like mara kadhaa nini nini nini. Yeah.
Ndio ilikuwa siku ya kwanza kabisa kabisa.
Siku ya kwanza kabisa ilikuwa siku na yana tukapatikana.
Na mkapatikana tu.
Yeah.
Na ilikuwaje siku ambayo Tamba anakuja nyewe kazi ya Mungu?
Sikuwa najua nakuja hiyo siku, si nakwambia alikuwa kuja the following week.
The following week.
Yeah.
Haungevumilia tu hiyo wiki peke yake? Ama temptation?
Nilikuwa I think ni temptation tu. Yeah.
Ama ulikuwa umekunywa maglasi huko?
Si maglasi. Yeah.
Alright, so guys, umesikiza story yake, sijui mambo yatakuaje. We, ni kunoma. Ni kunoma sana. Lakini as long as umeamua kuleta hela za mwenyewe, mimi sina shida na hiyo. So after kumpea hela mingi pale, labda tuseme kwamba kwanza si kumpa, umesema alikuwa anachukua kiwango kikubwa cha hela, kuliendaje?
Hiyo pesa like hata tulikuwa tumeanzisha project kwao, like nilikuwa namsaidia kujenga kwao.
Nyumba aina gani jamani? Abu, unasikiza hiyo story?
Yeah, nilikuwa namsaidia kujenga home, hata nyumba bado haijakamilika. So vile hii friendship yetu imeisha, mi sijui kama like nitaenda kwao juu sahii mi sitaki story yake. Yeah. So ndio nikaamua like juu hata hii pesa nimekam nayo niliomba my mom, nikamwambia kuna pesa nataka kurudisha za wenyewe, like akanipea, nikasema acha nirudishe Tamba pesa zake, sitaki story mob.
We jamani, mama yako si anakupenda? Mbona hujasema baba yako wenyewe? Mothers everywhere. Ajibia nasikia vizuri, naona ana smile nyuma ya kamera bana. Mothers everywhere. Lakini kwa nyumba yangu mimi ni tofauti zaidi. Aviana for the father. Alright? Si ni ukweli babe? Ni ukweli. We. So mama yako ulimuelezea ukamwambia kuna hela za mtu ulikuwa umekula ama ulimwambia vipi?
Yeah, nilimwelezea story yote vile kulikuwa vitu zilitendeka. Yes, aliteta, alipiga kelele sana but akaamua tu juu haizi taka niingie kwa shida, akaamua kunipea. Yeah.
We, inge happen daktari amewafanya vile anafanyanga watu wengine pale wanakwama wakiwa kwenye mapenzi. Mnakwamana tu. Mnakwamana tu. Ungefeel aje ama labda what was the picture labda mamaka angepata pale?
Ingefika hiyo time ya kukwamana sababu hatukuwa nini tena since ile time tulipatikana.
So ilikuwa mara moja na mkamaliza kabisa.
Ilikuwa mara ya kwanza na mwisho.
Anyway, keep on subscribing at Brighton Thee PL tufika 100,000 subscribers, alafu mtakuwa ni fresh tena zaidi. Until next time kwa hiyo video nyingine, Mungu awabariki tena zaidi.